Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Alhudhuru alkarim waljamu almubarak, ayuha alahibba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuafikia kuja katika darsa yetu, ikiwa takriban ni darsa 25, ndugu zangu Waislamu, ikiwa leo walillahi alhamd tutakwenda kugusia al-akhtau almutazawijin, tutakwenda kugusia makosa wanaoyafanya wanandoa. Leo tutaanza na makosa wanaoyafanya mwa bwana harusi. Naam, ni siku kubwa ya kijana anapotaka kuoa, lakini kuna makosa ambayo anayafanya huyu bwana harusi kisheria, ima kujua au kutojua. Ahibati fillah, kosa la kwanza ambalo mabwana harusi asilimia 98 wanafanya kosa hili ni kutoswali katika ile siku ambayo anafunga ndoa, ni kutoswali katika ile swala ya Isha ambayo ataolea kwayo, ni kutoswali katika ile swala ya maghrib au dhuhur au asr. Mabwana harusi wingi hawaswali. Ahibati fillah, utamkuta bwana harusi ameletwa mpaka msikitini, lakini amepark gari yeye na jopo lake, anakaa swala inaswaliwa, swala ambayo ni wajibu, ndoa ambayo ni sunna. Mtu anaacha kutekeleza wajibu aswala, anakaa bwana mkubwa yeye, bwana harusi yeye, mpaka swala imam anatoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ndiyo bwana harusi anashuka katika gari na majoho yake na vilemba vyake, anaingia, watu wanamkunjulia njia apite, na hajaswali swala ya isha au swala ya adhuhuri. Wala hakuna dharura ya kukadimisha swala kisa unaoa, wala hakuna dharura ya kuakhirisha swala kisa unaoa. Ndugu zangu Waislamu, mabwana harusi, tumche Mwenyezi Mungu. Allah Jalla fiula anasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, swala imewekewa wakati maalum, swala imewekewa nyakati zake. Wewe katika udhuru kukosa swala, hakuna wewe bwana harusi kukosa swala. Ahibati fillah, Allah yasema fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fasawfa yalkauna ghayya. Baada ya mitume kuja wakaondoka, kuna watu walipuuza swala wakafata matamanio yao. Kama si kufuata matamanio ni nini, enyi bwana harusi? Wala mbona nia ya kuoa hapa, ndugu zangu Waislamu, siku ya harusi yako wafaa wewe ukimu, siku ya harusi yako wafaa wewe uswalishe kama bwana harusi, uwe kielezo chema, si ukae katika gari au ukae majumbani. Swala imeisha, watu waangalia muda, nusu saa hujakuja, bwana harusi yuko wapi? Mbona hivi? Kuna baadhi ya watu, Allah wabariki, harusi kama hizi wanatoka, wananyanyuka, wanakwenda zao, kwa sababu hawezi kuhudhuria harusi ya tariku swala, mtu ambaye aswali. Bwana harusi, tumche Mwenyezi Mungu na tuswali wakati wa ndoa zetu. Hibati fillah, kosa la pili ambalo mabwana harusi wengi wanalifanya kisheria ni wakati wa akishaoa, ada zetu na mila zetu, anakwenda kutoa mkono kumuona bibi harusi wake. Kosa hili, enyi bwana harusi ambao mlioa, mulete istighfar, na wale ambao wanataka kuoa msifanye makosa haya. Anaingia na jopo lake, wanaume takriban 10 wanaingia ndani ya chumba kile, bibi harusi amejipamba, amempambia mumewe, lakini anaingia na watu ambao si halali kumuona bibi harusi, kumuona. Anakwenda pale na watu wake, wana best friend wake, wanamuona bibi harusi, wanaona hina zake, wanaona piko zake, wanaona urembo wake. Mwanadada ambaye alikuwa akivaa niqab, we bwana harusi unamfunua siku ya harusi, marafiki zako wanamuona mke wako, bali kuna wengine wanapiga picha wakati kutoa mkono, picha zinarushwa, mke wako unamuonyesha. Aina alghira, ghira iko wapi ndugu zangu Waislamu? Muonee uchungu mke wako, si kila mtu amuone. Ati kisa ni harusi siku yako ndio unaingia na beste zako, hawafai kuingia. Unafaa uingie peke yako, utoe mkono peke yako, mabeste nje.
Marafiki nje, hata makaka nje, kwa sababu hawafai kumuona bibi harusi. Haibati fillah, katika hadithi iliyokuja, la yadkhulul jannata dayuth, haingii janna dayuth, yule ambaye hana ghera na maharim zake, hana ghera na dada zake, hana ghera na mamake, hana ghera na mke wake. Bwana harusi, munafanya makosa. Usikubali mtu kuona mke wako. Hizo hina na hizo piko na hizo eyelashes na hizo sijui shadow na hizo zote ni zako wewe, si za watu wengine. Mcheni Mwenyezi Mungu. Kosa la tatu, ndugu zangu Waislamu, mabwana harusi wingi wanaingia maholi. Haya ni makosa ndugu zangu Waislamu. Unaingia holi, unakuta mama za watu unawaangalia pale, unakuta madada za watu unawaangalia pale, mke wako yuko pale, unaingia na marafiki zako mpaka holi. Watukufu wa Islam, katika maholi haya kunapigwa music, kunapigwa bongo flavor, kunapigwa taarab, alafu wewe mwanamume unkosa haya, unavaa suti yako. Kuvaa si haramu kuvaa suti, vaa suti, lakini usiingie katika holi. Ukienda pale maelfu ya wanawake wanakuangalia wewe, na wewe umekodoa macho kodo, unaangalia wanawake za watu, alafu unasema wewe ni Muislamu. Hujasoma aya ya Mwenyezi Mungu akasema, qul lilmu'minina yaghudhu min absarihim wahfadhu furujahum dhalika azka lahum, waambie wanaume waeke chini macho yao, wahifadhi tupu zao, wasiangalie isipokuwa ya halali. Wewe waangalia madada za watu kisa ati wao waingia holi, wewe waangalia mama za watu kisa waingia holi. Na wanawake katika holi ndio walivyo, wamejiachiachia. Uoni haya ndugu zangu Waislamu? Ahibati fillah, ni makosa bwana harusi kuingia holi. Wamtaka mke wako, mwache aingie na wanawake, apige picha, afanye atakayofanya. Tutakuja kuelezea makosa ya wanawake kesho inshallah. Wewe baki nje na gari, mke wako aletwe ndani ya gari, uende naye utakakokwenda, lakini si wewe kuingia ndani ya holi. Kosa lingine ndugu zangu Waislamu, mabwana harusi wingi ndani ya holi wanacheza music, wanacheza ngoma. Kijana wa Kiislamu umejihifadhi siku zote, lakini siku ya harusi unakatika bongo, tena una request, unamwambia DJ nipe ile yangu uliimba wewe, DJ nipe request. Wa request nini? Alafu unacheza mbele za watu, unachukuliwa video inasambazwa, alafu watu ni khamsa salawat. Aina dini? Dini iko wapi ndugu zangu Waislamu? Ukifa katika wakati ule utakwenda janna, utakwenda jahannam. Ukifa katika gari ngoja swala ishe, utakwenda janna, utakwenda jahannam. Ndugu zangu Waislamu, tumche Mwenyezi Mungu. Music ni haram. Usicheze music siku ya ndoa yako. Mke wako usimshike ukacheza naye. Na kumalizia, kosa la tano, mabwana harusi ambao mlifanya, leteni toba, na ambao hamjui msifanye. Yule cameraman anakwambia bwana harusi mshike mke wako kiuno, na wewe unamshika. Mshike mke wake bega, na wewe unamshika. Una pose, wafanya vile kama cartoon. Geuka hivi, wageuka. Mshike hivi, mpige busu, wampiga busu. Muislamu wapewa orders na mtu kumshika halali yako, alafu kwa picha wewe wa smile, alafu atuma Instagram. Ni makosa ndugu zangu Waislamu. Ad-dinu ra'sul mal fastamsik bihi fadiyauhu min a'zami al-khusrani. Dini yako ni kitu very essential, ni kitu important. Usiuze dini kwa siku moja, usiulizwe maswali magumu kwa siku moja. Bwana harusi, tumche Mwenyezi Mungu. Ahibati fillah, tufanyeni bidii. Jambo lingine ni israfu, tuacheni israfu katika maharusi yetu bwana harusi. Usikodishe ngoma, usikodishe maholi ambao ni magharama, alafu baada ya ndoa una madeni wadaiwa. Baada ya ndoa utachapekewa na mke wako wadaiwa, kisa ni holi. Si lazima, si wajibu. Wajib ni wewe kuoa na kumaliza. Kosa la mwisho ni kwenda honeymoon. Hakuna honeymoon katika sheria ya Kiislamu, hakuna honeymoon. Alhilalul asal, hakuna honeymoon. Oa, nenda na mke wako nyumbani, usave zile pesa katika hoteli 20,000. Naam, uko nazo, lakini mche Mungu. Pesa alizokupa ni Allah, usimwasie Allah. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Ukijifananisha na wa European kwa lazima una shahrul asal, unapata madhambi. Wangapi ambao wamekwenda shahrul asal honeymoon wakafa katika njia na kwenda katika mahoteli? Watamwambia Allah nini? Watamwambia mtume nini? Aibati fillah, tukomee hapa inshallah. Leo tumeangalia makosa ya bwana harusi. Tumcheni Allah.
Kesho inshallah tutaangalia makosa ya mabibi harusi, nao pia warekebishe. Watukufu wa Islam, kuna maswali ambayo yameulizwa, lakini kwa sababu ya muda naona maswali haya inshallah tutaekea kesho biidhnillah, maswali muhimu kuhusu ndoa. Tumcheni Mwenyezi Mungu ndugu zangu Waislamu. Mabwana harusi, tumcheni Mwenyezi Mungu. Mabwana harusi, tumcheni Mwenyezi Mungu. Tuhifadhi dini yetu. Tuhifadhi dini yetu. Allah Allah na swala. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala rasulillahi al-amin. Subhanaka Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fikum. Jazakumullahu khairan jazaa.